Poa.
Yeah, naendelea vizuri.
Unaendelea? Okay. Hii leo inawahusu sana. Unajisikiaje leo kuwepo hapa?
Najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho kinahusu kitu ambacho nakifanya, kwa hiyo na furaha sana kuona kitu nachokifanya kinathaminika na kinafanya bora zaidi, tunafanya vitu kama hivi. So kwangu ni furaha kubwa.
Umekuwa miongoni mwa mabinti ambao kila watu wakitaka kujua mabinti gani ambao wanafanya poa kwenye comedy, jina lako halikosi kutajwa. Nataka kujua ni hustling zipi ambazo umepitia hadi imekuwa rahisi wewe kuwekwa pale kwenye zile top 3 za wanawake au mabinti ambao wanajua kuchekesha Tanzania.
Nahisi ni kwa sababu ninapambana sana na nilikuwa natia juhudi zangu sana kwenye kuandika set. Yaani kikubwa ni set. Ili uchekeshe lazima uwe na kichekesho. Kwa hiyo nimetia nguvu sana kutafuta vichekesho.
Okay. Ukisimama kwenye jukwaa watu wanaonaga kama ni easy sana unavyochekesha, yani watu wanachukulia kama mchezo rahisi sana. Je, kuna ugumu au kweli inakuwa ni rahisi tu ukisimama mbele za watu kuchekesha ni kawaida?
Yes, kuna ugumu kwa sababu usipojiandaa. Kuna ugumu usipokuwa na vichekesho. Kuna ugumu kama ukiandaa kitu kile ambacho umeamini kwamba ukifika pale kitakichekesha afu kisichekeshe. Kwa hiyo kuna ugumu.
Okay. Wewe unajisikiaje ukienda umepania show alafu mara pap upo kwenye seti ya pili ya tatu watu hawacheki kabisa?
Najisikia vibaya. Si unajua hiyo ni kazi.
Ndio.
Ni sawa na upewe document alafu uzilowanishe. Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya pia.
Naira, kwenye Instagram yako umekuwa mtu wa kuchapisha chapisha vitu fulani hivi kuhusu wanaume na unaonekana pia wewe ni mtu wa kuchagua chagua sana wanaume, sijui kama nakosea.
Sidhani. Hapana.
Mara nyingi kuna mwanaume fulani hivi ambao unampostigi unasema kwamba hii ndio ndoto yangu, jamaa fulani hivi mweusi mweusi. Kwanza, kwani unafurahia sana ma black men,
Sifurahii sana lakini nahisi ni wananivutia. Yes.
wanaume weusi
Wanaume ambaye ni yes wananivutia.
weusi?
Yeah. Sio weusi, hata weupe wananivutia, lakini uwe no, lazima uwe na mvuto unanivutia.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Ukiwa na mvuto unanivutia. Yes, sio lazima uwe mweusi, ila mwanaume mwenye mvuto ananivutia. Yeah.
Always umekuwa ukituambia uko single
Sasa sijui.
eh? Mpaka sasa hujui kama uko single hapo kwenye mahusiano.
Sijui. Sijui. Hem, ngoja Valentine ifike tuone kama niko single au sipo, sina? Unaweza ukawa na mtu kashangaa Valentine inafika anaenda kwenye familia yake. Kwa hiyo subiri kwanza.
Kwa hiyo Valentine ndio itakupa confirmation ya kwamba una mwanaume au huna.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe ni binti wa aina gani ukiwa kwenye mahusiano?
Napenda sana. Alafu pia ni mtu ambaye najali sana. Alafu ni mtu ambaye napenda kuheshimu sana yule ambaye nipo naye. Sio kwa mwenye mahusiano hata karibu yangu. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Mwanaume akikutenda, jambo la kwanza ambalo ufanyaga nini?
Kutafuta namna naweza kujiheal, ku calm down, kuchukulia it easy, yani like inaweza kutokea chochote. Yeah.
Ushai kukaa ndani ukawa unaangalia clip zako afu ukawa unajicheka mwenyewe?
Yeah. Na kuna vichekesho nimesha kufanya vikachekesha. Kwa hiyo kuna muda nikivionaga huwa nasema okay, kumbe nilichekeshaga hapa, ila mpaka kiwe cha zamani.
Wanawake wenye mwili kama wa kwako, yaani wembamba fulani hivi, sio wembamba sana, lakini wembamba fulani hivi kama huu wa kwako, huwa ni wanawake wenye tabia zipi?
Tabia kwa engo gani labda?
Yaani maishani mwenu tu nyinyi ni watu wa hali gani?
Okay, mimi ni mtu ambaye napenda fashion, mimi ni mtu ambaye napenda kujali, ni mtu ambaye sipendi mtu anidharau. Kwa hiyo ni mtu ambaye yes, nipo kwenye engo hiyo. Nipo mwe.
Una date na content creator mwenzio au ni mtu ambaye hajihusishi kabisa?
Hajihusishi kabisa.
Unampenda? Kwa nini?
Yeah, why not? Mimi nampenda kwa sababu nipo naye. Kwa hiyo kuhusu mengine sijui.
Na ulijigunduaje kwamba unampenda?
Ni the way alivyokaa kimya labda siku mbili, siku tatu nikamisi uwepo wake. So, nikajua okay.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Thank you so much.
Asante sana.